Hii ni Dar es Salaam Young Africans na huyu ni of course ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji wa Yanga TV, na huyu pembeni ni Pacome Pedro Zouzoua, kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye amekuwa na maneno mawili matatu ya kushare na mashabiki. Furaha alionayo si ya kifani kabisa, na hii ni mara baada ya Young Africans kutoa taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa katika kikosi hicho taji lake la kwanza, lakini pia aliwahi kukipiga ndani ya ASEC Mimosas akitoa mataji matatu, na this time around akiwa na kikosi cha Young Africans pia ametoa taji lake la kwanza. Furaha aliyokuwa nayo si ya kifani, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo pengine kama mchezaji anatamani kuendelea kuitumikia Young Africans, pengine kama mchezaji anatamani kuona ni jinsi gani pengine na wachezaji lakini pia mashabiki wanaendelea kutoa sapoti, na hivi ndivyo ambavyo inafanyika katika vilabu vyote vikubwa duniani. Timu inapopata ubingwa, basi wachezaji wanaonyesha furaha, furaha ambayo of course kila mmoja anatamani kuiona. Tunapomzungumzia Pacome Pedro Zouzoua, tunamzungumzia mmoja kati ya nyota hatari kwa kikosi cha Yanga, ukiachana na kuwepo kwa Aziz Ki Stefan, lakini pia nyota mwenye ubunifu na mwenye uwezo wa kulisakata soka ni Pacome Pedro Zouzoua, na hivi ndivyo ambavyo of course anaidedicate furaha yake, na hivi ndivyo ambavyo anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameamuka akiwa na furaha, ameamuka akiwa na hali ya tofauti kweli kweli. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni very fantastic, inclusion and impressive player ndani ya kikosi cha Young Africans, na huyu ni mtangazaji wa Yanga TV akiwa anatoa habari kadhaa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Tabora United, ambapo Tabora United ilikubali.